Nadhani mtaa utakuwa ni huu. Ila sema sina uhakika kama ni geti hii au hii ya nyuma.
Okay.
Yeah.
Ngoja tuangalie kama tutapata mtu wa kumuuliza. Tumuulize.
Sawa.
Mbona unafanya vitu nusu nusu? Chukua madumu mengine yale. Mbona unaacha?
Sio huyo?
Ndio yeye. Ndio yeye.
Yeah. Ndio yeye. Okay.
Macha,
Namba.
unajua kiasi gani cha pesa mimi nimetumia mpaka wewe kurudi hapa nyumbani? Nimetumia hela nyingi sana kukurudisha hapa nyumbani. Bado tu unaniletea upuuzi wako, unataka hiki, unataka hiki, unataka hiki. Macha, mimi nilijua wewe ndio utanisaidia mimi maishani. Lakini bado unataka mimi nitoe pesa zangu mfukoni nianze kutimiza kwenye mahitaji yako. Lini wewe utanisaidia mimi? Lini utanisaidia? Wewe ni mtu mzima sasa. Umerudi hapa, tuliza akili yako, fanya kazi, utafuta hela. Na alafu serikali hii hapa sio serikali ya mchezo. Usije kila siku unataka hiki, unataka hiki, utakuja kufungwa tena na sina pesa tena mimi. Nahangaika kwa ajili ya ndugu zako, mama yako na nyumba yetu hapa, familia tukae salama. Lakini kama ukianza tena kunizungusha akili, nitadili na wewe.
Mwanangu, bado tu unagombana na babako kisa simu. Unajua ni kiasi kikubwa babako alikitoa cha pesa hadi leo wewe uko uraiani. Lakini ulioni hilo? Unaendelea kumtibua kila siku. Kwani usibadilike? Sisi hatutaki yale maisha uliokuwa unaishi kule South Africa uendelee kuwa nayo hapa. Hatutaki hilo kabisa. Alafu simu ya gharama ya kazi gani? Eti kwani ukitumia simu ambazo tunatumia sisi zina shida gani? Hazina network. Babako mwenyewe na mapesa yake yote aliyokuwa nayo, lakini hana simu hata milioni 2 unaoitaka wewe.
Sasa mama, kwani hiyo simu ya milioni 2 ndio maneno kila saa kila saa? Katoka baba akanisema mara wewe kanigomboa huko South Africa, wewe tena unakuja unasema kisa milioni 2 tu. Basi mimi nitainunua mwenyewe simu afu na mimi nitaondoka. Nitakaa wenyewe na nyumba yako hiyo.
Kama una uwezo wa kununua. Sasa mbona unamwambia babako kununulia? Hayo sio maneno ya kuongea na mzazi wako. Tunataka na sisi hata siku moja tujivunie kwamba tuna jembe letu. Hebu badilika. Unataka simu, nikachukua ile simu yangu kule uitumie, sawa?
Mimi ile sitaki.
Ndio nimeshakwambia, kachukua ile kwangu uitumie.
Ile kwako sitaki. Mimi nishaambia chaguo langu.
Katumie simu yangu.
Yaani umeona maneno mazuri sana ya kuongea na mzazi wako, si ndivyo? Haya.
Mambo
Habari yako?
salama. Samani, boss Koko nimemkuta.
Wewe ni nani? Una shida gani naye?
Nilikuwa nina shida naye.
Naomba unasikiza dada. Ushanielewa? Katika hii wiki sina hakuna utaratibu aina yoyote kumpokea mgeni wa aina yoyote. Sijui kama unanielewa. Na kitu kingine, bosi wangu ana safari. Ushasikia? Ukisikia kwamba Kenya Kenya, Nairobi Nairobi huko ana safari zake, anasafiri. Sisi hapa waga tuna taratibu zetu za kumpokea mgeni. Hata hapa katikati hatuna taratibu yote kumpokea mgeni wa aina yoyote. Sawa dadangu eh? Kuwa makini katika hili.
Sawa.
Lizingatie.
Sawa.
Si pakuja kirahisi rahisi hapa.
Sawa. Mama yupo?
Dadangu, mbona ueleweki? Unamtaka mama, unamtaka baba? Wote hapo ila hatuna utaratibu mgeni. Mbona unielewi?
Samani, samani. Asante, asante.
Hapo tuko tokea sisi. So nyumba zile anakuja mara huyu mara nani mara nani. Tusamiane katika hili.
Samani, asante, asante.
Hapa tunakuja kwa utaratibu maalum na wakati maalum.
Asante. Nimekuelewa, asante.
Asante huko unaondoka. Sawa eh? Unakuja kienyeji kienyeji.
Good idea.
Aha.
Sasa familia wote wapo ndani na inaonekana mzee muda si mrefu atatoka,
Anaelekea wapi?
anasafiri.
Aha.
Yeah.
Okay, anaenda wapi?
Kwa maelezo yake anasema kwamba ataenda Mombasa.
Oh, basi ndio itakuwa vizuri sana.
Niaje ndugu yangu Yoma? Ah, gudi bana, na shida na simu sana, maana nyumbani washaita longolongo hapa, nataka simu. Ofa nayo, sasa nitakupigaje simu sina hela? Hela nayo. Iwe simu iwe iPhone iwe imenyoka haina crack crack. Unajua simu mimi ninazozitumia ndugu yangu. Nataka simu nzuri.
Habari yako?
Karibu.
Wewe ni macha? Okay. Wazazi wako wapo?
Wazazi wangu ni
Mimi ni afisa kutoka kitengo cha kupambana na kuzuia madawa ya kulevya. Nakuuliza tena, wazazi wako wapo?
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama, karibu.
Wewe ni mzazi wa huyu kijana, si ndio?
Ni mtoto wangu.
Ha. Mimi ni afisa kutoka kitengo cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Nilikuwa nimemfuata kijana wako, amekuwa akijihusisha na madawa ya kulevya na taarifa tunazo ofisini, alikuwa amekamatwa South Africa kwa kushiriki biashara ya madawa ya kulevya, na bahati nzuri naweza kusema bahati nzuri ameachiwa, hatujui mlichokifanya, lakini sisi kama sisi chini ya Mheshimiwa Rais tulikuwa tuna kesi nayo.
Lakini hapo mambo yalishaisha jamani.
Yeah, lilishaisha South Africa. Ema, hii nchi nyingine tofauti, hapa ni Tanzania, na Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana sana kuweza kuisafisha nchi hii ili iwe safi, na sisi kama wachapaji kazi wake, watendaji wake wakuu, ni lazima tushughulike na hili swala. Naomba tuondoke kijana.
Sasa huwezi hata kwenda kusema umemkosa hujamkuta jamani.
Mama, nakusaidiaje? Ni amri kutoka kwa rais, nakusaidiaje?
Samani. Hebu acha nimpigie simu babake.
Mpe taarifa. Bahati nzuri Kilwa Road tu, kitengo chetu kipo Kilwa Road. Akifika baba yake atatukuta pale.
Subiri nakuomba.
Haya, usinicheleweshe bwana. Usinicheleweshe. Mama. Unanipotezea muda.
Naomba nimpigie.
Sawa. Hapa nyumbani kuna tatizo. Ndio mume wangu, maskari amekuja kumfuata mtoto. Yaani naomba ufanye juu chini, ikiwezekana urudi sasa hivi. Naomba urudi sasa hivi, wanaondoka naye.
Kuna tatizo gani?
Ndio mume wangu.
Habari yako?
Hiyo wewe ni askari? Nakuuliza wewe ni askari?
Ya, lakini ni kutoka kitengo cha kupambana na kuzuia madawa ya kulevya klasi.
Kweli naweza nikaharibu safari yangu kwa ajili yako wewe? Wewe unaweza kuja kufanya uhuni nyumbani kwangu? Nakuuliza wewe unaweza kuja kufanya uhuni nyumbani kwangu?
Samahani.
Kaa chini. Nimekwambia kaa chini. Wewe ni askari?
Samahani.
Hebu potea nyumbani kwangu. Tena.
Wewe sio askari.
Nitakuta siku nyingine nyumba nzima mumeuawa kwa ajili ya upuuzi wenu.
Njoo mara moja, njoo. Njoo. Ishi imedunda.
Imedudade kwani?
Yaani yule jamaa kashtukia ishi yote yani. Aisee, ilikuwa hatari ndani unajua. Yaani nimeponea chupu chupu. Nilikuwa mule ndani, sina communication, sina chochote, nilikuwa najaribu kutaka kuambia mje mniokoe nikawa nashindwa.
Limedundade sasa hilo dili?
Yule babake yule mtoto sikaja. Kuja mule babake yule mtoto kufika hapo kisikanishtukia. Ananiambia wewe ni askari. Na mimi nikamwambia kaa chini. Kila kitaka kuongea naambia kaa chini. Hataki kukaa. Nikamwambia hutaki kukaa. Ngoja niite kikosi. Kwa hiyo nimetoka nje kama vile nakuja kuwaita askari wengine kuja kusaidia nguvu, ndio sababu unaona napuruchuka.
Ila nikwambie kitu kimoja Dude. Hivi babake yule mtoto unamjua?
Mimi nimjua wapi?
Ah,
Ningekuwa namjua nadhani ningedumbukia mule ndani mimi kujitafutia matatizo.
yule mzee ni mjanja sana.
Lakini hata hivyo mule mule ndani, wakati nimeingia yule dogo alikuwa hajaniona, alikuwa anaongea anatafuta simu. Anataka iPhone. Tumtafutie ni iPhone tumpelekee.
Sadude, kweli si tumekuwa watu wa kudili na simu? Madili yetu imekuwa simu tena.
Simba akizidiwa akiwa na njaa kali huwa anakula majani. Kwa hiyo hata tukila majani leo sio shida. Yaani yule dogo ana shida na iPhone. Tutafute iPhone popote tumpelekee, tumtume Loveness ampelekee hiyo simu.
Sasa Dude, kama umeshindwa wewe kwa yule mzee, Loveness ndo atamweza? Yule mzee nimekwambia ni mjanja sana. Nishakwambia, yani mimi nimemsoma yule mzee yule, data zake ninazo. Yule mzee ni mjanja sana. Hilo dili tayari lishakufa. Alafu sisi wa kuiba simu.
So, kwa hiyo issue imekufa.
Issue imekufa hiyo Dude.
Yaani nilikuwa nina shida kweli mwanangu. Yaani bei ndogo sana, kabisa nitia hasara. Hamna. Hamna shida, ndio maana sasa hivyo. Na unajua jinsi gani naipenda simu yangu. Na unajua
Samahani dada.
Mambo.
Nilikuwa hapo, nilikuwa nimekusikia unaongea na simu, unauza simu yako.
Yes.
Unauza shilingi ngapi?
Samahani lakini ulikuwa unasikiza maongezi yangu.
Sijali. Napenda sana iPhone.
Oh.
Nisikia unazungumzia kuhusu iPhone, kichwa kikaenda resi.
Okay, 700,000.
Nakupa 5.
Kwa sababu mimi shida yangu ilikuwa ile.
Sikia, nitakupa 7, ila nakuomba kitu kimoja.
Aha.
Unaweza kuongozana na mimi tukaenda nyumbani? Kuna shida sana nyumbani kwa mama, anaumwa bila shida kwa sababu kwa keshi.
Sawa, lakini nyumbani sio mbali sana.
Sio mbali. Hata hivyo na usafiri, hamna shida, nitakupeleka na nitakurudisha hapa hapa.
Ah, okay, uko na usafiri. Sawa. Ah, sasa mimi shida.
Bwana mdogo, hebu sema hii simu umeitoa wapi? Yaani wewe utakaposema kwamba hii simu umeitoa wapi ndio itakusaidia wewe kuwa huru. Huna sababu za kuficha na hauna pa kukimbilia. Unanielewa? Aha. Vipi bwana? Ushamchukua maelezo eh?
Kashaandika huyo.
Na we Mwarabu amekuibiaje bwana?
Nilipaki gari kwenye parking, nikaingia ndani supermarket kununua bidhaa. Natoka nje nakuta kioo amepasua, na ndani ya gari niliacha begi ilikuwa ina vitu vya thamani.
Unajua siku zote watu nashauri kwamba vitu vya thamani visiachwe ndani ya magari, kwa sababu wizi wa design hiyo umekuwa mwingi sana. Ha? Tumekuwa tukipokea matukio kama hayo mengi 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 sana, na ndio maana tunashauri hivyo kwamba vitu vya thamani msiviache ndani ya magari. Sijui unanielewa bwana.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo kitu tunachokwenda kukifanya ni kwenda kutrack simu yako. Maadamu email number umeiacha, tutadili nayo hiyo. Email namba hiyo itatusaidia sisi kupatikana kwa vitu vingine vyote vilivyoibiwa. Na ulisema ni vitu gani vya thamani vingine tofauti na simu?
Ndiyo, ilikuwa niliacha simu mbili na laptop. Laptop ilikuwa aina ya MacBook Pro na simu hizi mbili zilikuwa iPhone 6 Plus na iPhone 11.
I see.
Thamani ya karibia milioni 12 ilikuwa.
Thamani ni kubwa kidogo hiyo.
Ya, ni takriban milioni 12 hivi.
Sasa wewe Mwarabu nenda, kwa sababu hili swala liko mikononi mwetu, sisi tutajua jinsi gani ya kufanya. Sawa?
Sawa.
Tutakapokuwa tayari tutakupigia simu.
Sawa bwana, asanteni sana bwana, nawashukuru sana vile.
Wewe nenda. Usijali.
Hakuna tatizo. Madam tumechukua IMEI number, hiyo tracking itakuwa rahisi sana.
Ndiyo.
Yaani kilichosaidia ni hiyo simu yako hiyo.
Sawa, asante. Haya, asante sana bwana. Kazi njema bwana.
Tunashukuru sana. Haina taabu.
Sawa.
Aya.
Sasa ngoja niende kwenye matani.
Ehe, bwana mdogo, hebu niambie.
Macha vipi?
Halo. Nani mwenzangu?
Namba yako bwana, kuna mshikaji katugea mwanangu. Sasa tulikuwa tuna simu tunauza.
Hii simu ishapata. Simu ishapata na imenyoka tu. Hiyo kwenu nzuri.
Na 11 imesimama.
Hebu leteni, nileteni. Leteni, mimi nipo Kijitonyama, sijui Kijitonyama sasa hivi. Mtaa Bukoba. Ukishafika mtaa Bukoba tu hapo nipigie simu nitawaelekeza.
Kijitonyama mtaa wa Bukoba. Usiwaze mwanangu, dakika 0 tu tunakuja hapo. Iko fresh. Fresh mwanangu, usiwaze. Wewe.
Kaingia huko.
Kituo cha polisi kwa ajili ya kutoa maelezo. Hebu twende bwana.
Mbona mnapiga mwanangu, kuna nini?
Mama, sisi ni maafisa wa polisi kutoka kitengo cha cyber crime. Tunadili na mambo ya simu na vitu kama hivyo. Yaani mtoto wako ni mwizi na tumemkamata na simu ya wizi.
Wizi?
Ndiyo.
Jamaa, hiyo simu nimempa mimi hela jana. Ameinunua.
Mama, sikiliza, tuelewane. Moja ya vitu ambavyo vimepotea ni pamoja na hii simu. Na ipo simu tumemkuta nayo, kwa hiyo lazima tuende nayo kituo.
Jamani, basi tena mnamuumiza jamani.
Utaenda kumkuta kituoni.
Habari yako? Habari yako?
Hivi wewe ni askari? Nakuuliza tu, wewe ni...
Kazi ya polisi ni kuhakikisha sio kila kesi inakwenda mahakamani. Kuna mambo mnaweza mkayamaliza kiume, lakini hatukulazimishi pia.
Ndio.
Mkishindwa kuafikiana, mtaturudishia hilo swala kwetu, tutawaandikia, mtakwenda mahakamani. Lakini kama mnaweza kudiskasi, amelalamika sana, anasema mwanaye hajahusika. Mr. Koko, niwape muda kidogo.
Asante.
Basi sawa, haina shida. Asante sana. Mr. Koko.
Nilikuwa naomba tukae.
Ah, okay.
Kiongozi, basi samahani.
Ha?
Samahani kiongozi.
Unaweza ukaja kufanya uhuni nyumbani kwangu? Na pole sana kwa yote yaliyotokea. Lakini kiukweli mimi kama baba naweza nikakwambia kuwa mwanangu hajawahi kuiba siku hata moja. Na haijawahi tokea kesi yoyote kuhusu wizi ambayo inamfuata mwanangu. Na isitoshe, pesa ya simu nimetoa mimi mfukoni kumpa enda kanunue. Kweli kosa linaweza likatokea sababu kanunua simu mkononi.
Mimi nimekuelewa Mr. Koko. La kwanza pole yetu yote, kwa sababu hawa watoto wetu ndo walivyo. Unaweza ukasema sio yeye aloiba, lakini yeye ndo tulomkuta na simu. Na sio simu tu, kulikuwa kuna laptop ina vitu vyangu vya kazini, siri za kazini. Na yani nimesononeka sana vilivyopotea, na ni vitu vya gharama sana yani. Kwa sababu simu zile na ile laptop imenikosti karibia milioni 12. Na
Mwarabu, najua we ni baba wa familia, una watoto kama mimi, na haya aliyonikuta mimi hata we pia inaweza katokea kwako. Sasa kama ndugu wazazi pia, naomba hii kesi tuimalize. Mimi niko tayari nakupa milioni 6 tumalize hii kesi.
sikia ndugu yangu, mimi nikwambie Koko, sawa, milioni 6 ni hela nyingi sana, ila thamani ya vile vitu unajua ni kubwa sana. Mimi nikwambie kitu kimoja tu, fanya milioni 8 ndugu yangu, tuyamalize haya mambo yote. 8 tu.
Sikatai milioni 8, ila hali ya sasa hivi hata wewe mwenyewe unaijua. Najaribu kufanya mwanangu asiende huko, sababu najua anaweza akafungwa kweli, lakini mimi na wewe tunapata nini? Jaribu kufikiria kama familia, tufanye vipi ndugu yangu? Mimi na milioni 6.
Kama nilivyokuambia Koko, milioni 6 hiyo ni nyingi, ila kwa vitu vilopotea kwangu mimi vilikuwa vina thamani kubwa sana. Milioni 12 nakwambia. Ni vema hata ungesema nusu hasara basi, unipe milioni 8 na mwanao awe huru.
Haya. Sasa okay, ila nikikupa milioni 8 naomba turudi polisi ufute hii kesi.
Haina shida. Ondoa shaka kabisa.
Twende basi benki nikatoe hiyo hela.
Sawa.
Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo, Bongo, Dar es Salaam, Bongo. Karibuni wageni mtokao nje ya Bongo. Karibuni wageni mtokao mlima na visiwani. Mfikapo ndani ya